Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amekutana na maulamaa na wanazuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa hapa nchini Iran na kusisitiza kwamba umoja wa Shia na Suni ni suala la kimkakati. Katika mkutano huo wa Jumapili mjini Tehran, Rais Raisi amesema wananchi wa jamii ya Ahli Sunna nchini Iran wana nafasi yenye umuhimu katika historia nchini na kuongeza kuwa maulamaa na wanazuoni wa Ahli Sunna wametoa huduma nyingi kwa muda mrefu katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambapo Mashia na Masuni wanaishi pamoja kwa amani. Akijibu ombi la maulamaa wa Ahli Sunna ambao wametaka Masuni zaidi wateuliwe katika nyadhifa za usimamizi nchini, amesema na hapa namnukuu, kutegemea ustahiki ni jambo muhimu na la dharura, na kigezo kinachotumiwa na serikali ni uwezo wa kutenda kazi, na hivyo nasisitiza kuwa kila mkoa utumie wakazi wake asili katika nyadhifa. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aidha ameashiria kuhusu makundi ya wakufurishaji katika eneo na kusema, na hapa namnukuu, tunapaswa kuchukua tahadhari kuhusu kujipenyeza fikra za ukufurishaji na usalafi nchini Iran. Aidha ameongeza kuwa Mashia wanaopata himaya ya serikali ya Uingereza na Masuni wanaopata himaya ya serikali ya Marekani ni pande mbili za sarafu moja, na makundi hayo mawili yanapinga umoja katika ulimwengu wa Kiislamu. Katika kikao hicho, maulamaa na wanazuoni wa Ahli Sunna nchini Iran wamebainisha upinzani wao kwa fikra za ukufurishaji na misimamo mikali. Tuelekee sasa barani Afrika. Wabunge nchini Somalia wamemchagua rais wa zamani Hassan Sheikh Mohamud kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya upigaji kura uliodumu siku nzima katika bunge la nchi hiyo ya pembe ya Afrika jana Jumapili. Hassan Sheikh Mohamud ambaye alikuwa rais wa Somalia kuanzia 2012 hadi 2017 alimshinda rais anayeondoka Muhammad Abdullahi Muhammad maarufu kama Farmajo katika uchaguzi huo uliofanyika katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, huku kukiwa na usalama mkali kuzuia hujuma za kigaidi. Baada ya upigaji kura uliokuwa na wagombea 36 na kutangazwa mubashara kupitia televisheni, Mohamud alipata kura 214 kati ya kura 227 zilizopigwa na wabunge, huku Farmajo akipata kura 110. Alitangaza spika wa bunge Eden Muhammad Nur ambaye aliongeza kuwa kura tatu ziliharibika. Mohamud mwenye umri wa miaka 66 ni kutoka ukoo wa Hawiye ambao ni kati ya koo kubwa Somalia na ni mashuhuri kwa kazi yake ya kustawisha ilmu Somalia, hasa kuanzisha chuo kikuu cha Simad mjini Mogadishu alipokuwa rais. Kwa muda wa miaka 50 sasa, wananchi wa Somalia hawajawahi kushiriki katika uchaguzi wa moja kwa moja wa rais. Jana pia rais alipigiwa kura na wajumbe katika mabunge mawili, bunge la juu na bunge la chini, ndio waliopiga kura ya siri kumchagua rais. Wabunge hao pia hawakuchaguliwa kwa kura za moja kwa moja na wananchi, bali walichaguliwa kwa kura za wajumbe kutoka majimbo ya nchi hiyo. Farmajo alimpongeza Mohamudu kufuatia ushindi huo na pia aliwashukuru wote waliompigia kura na wale ambao hawakumpigia kura. Punde baada ya kutangazwa mshindi, Mohamud aliapishwa, ambapo amemshukuru Waziri Mkuu Muhammad Hussein Roble kwa kuongoza mchakato huo wa uchaguzi. Tuelekee sasa kaskazini mwa Afrika ambapo wakili wa Saif al-Islam Gaddafi amefichua kuwa mabalozi wa Marekani na Uingereza nchini Libya ndio waliofanya njama za kuvuruga uchaguzi wa Libya na hivyo kupelekea kuahirishwa. Khalid Zaidi, wakili wa Saif al-Islam, mwana wa kiongozi wa zamani wa Libya Kanali Muammar Gaddafi, amesema hayo katika mahojiano aliofanyiwa na gazeti la Al-Mirsad la Libya na kueleza kwamba kwa mujibu wa nyaraka na ushahidi alionao ni kuwa baada ya Saif al-Islam kutangaza nia ya kugombea urais na hata kutimiza masharti, mabalozi wa Marekani na Uingereza waliingilia mwenendo wa uchaguzi huo na kuvuruga. Ameongeza kuwa sababu ya njama za mabalozi hao wa Marekani na Uingereza ni hofu waliokuwa nayo ya kushinda Saiful Islam Gaddafi katika uchaguzi huo. Huko nyuma, Richard Norland, balozi wa Marekani nchini Libya, aliwahi kunukuliwa akisema kuwa kuingia Saiful Islam Gaddafi katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais ni mithili ya bomu ambalo liko ndani ya chumba lenye uwezo wa kulipuka wakati wowote na kuharibu kila kitu. Halikadhalika alisema Saiful Islam hana sifa za kugombea urais na kwamba anasakwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC. Libya ilitumbukia katika mgogoro wa kisiasa kutokana na kukosekana umoja miongoni mwa taasisi ya jeshi na nafasi ya uongozi wa serikali, na sasa nchi hiyo iko katika ombo la kisiasa kwa sababu ya hitilafu za mitazamo kati ya makundi ya ndani, ambapo sasa kuna serikali mbili hasimu.
Katika nchi jirani ya Tunisia, maelfu ya raia wamefanya maandamano dhidi ya rais wa nchi hiyo Kais Saied na kutaka kurejeshwa kwa utaratibu wa kidemokrasia, huku wakipinga kubadilishwa kwa tume huru ya uchaguzi nchini humo na ile aliyochagua yeye mwenyewe. Waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango na maberamu walisikika wakipaza sauti wakisema, watu wanataka demokrasia na Kais Saied ameliongoza taifa katika njaa. Waandamanaji hao wamemwonya rais wa Tunisia na maamuzi yake ambayo wanasema yanazidi kuitumbukiza nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika katika mgogoro wa kisiasa. Karibuni hivi Rais Kais Saied alisema hatutorudi nyuma wala kufanya mapatano, kuzungumza wala kuwatambua rasmi wa wahalifu na wale walioharibu nchi yetu, wakikusudia wapinzani. Tarehe 30 Machi mwaka huu, Rais Saied alivunja bunge la Tunisia na kutishia kuwashtaki wabunge walioamua kuendesha vikao vya mtandao kwa lengo la kuipindua serikali. Na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetangaza kuwa wavamizi hawana nafasi kabisa katika ardhi ya Palestina. Hayo yamo katika taarifa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas iliyotolewa kwa mnasaba wa mwaka wa 74 wa siku ya Nakba, ambayo inakumbusha uvamizi, mauaji ya kimbari, ukatili na jinai za Wazayuni dhidi ya Wapalestina. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo inaeleza kuwa mukawama na mapambano ya silaha ndiyo njia pekee ya kukabiliana na jinai za kila uchao za utawala haramu wa Israeli dhidi ya Wapalestina. Kadhalika, taarifa ya Hamas imesisitiza kwa mara nyingine tena kuwa njia pekee ya kuzikomboa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala haramu wa Israeli ni kudumishwa mukawama na mapambano. Kwa upande wake pia Rais Mahmud Abbas wa mamlaka ya ndani ya Palestina amesema kusimama imara ndio njia pekee ya kukabiliana na njama za kuyahudisha Palestina na kupambana na mauaji ya kimbari wanayofanyiwa Palestina. Miaka 74 iliyopita, tarehe 15 Mei 1948, magenge mbalimbali ya watenda jinai ya Kizayuni yalifanya jinai za kutisha dhidi ya wananchi wasio na ulinzi wa Palestina na kuwapora ardhi yao na kisha kukaundwa dola haramu la Israel. Siku hiyo inajulikana kwa jina maarufu la siku ya Nakba na Nakma au siku ya Maafa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za dunia kutoka hapa Teheran. Na barabara kabisa, wapenzi wasikilizaji, hapa ni Teheran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Na sasa tunawakaribisha kusikiliza uchambuzi wa kisiasa utahusu hali ya madaraka katika Umoja wa Falme za Kiarabu baada ya kuaga dunia Sheikh Khalifa bin Zayed. Sheikh Khalifa bin Zayed bin Sultan Al Nahyan, rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE au Imarati na mtawala wa Abu Dhabi, alifariki dunia Ijumaa akiwa na umri wa miaka 73, na sasa Baraza Kuu la Imarati limemteua Sheikh Muhammad bin Zayed bin Sultan Al Nahyan kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Imarati ilipata uhuru wake mwaka 1951 na kwa miaka 51 nchi hiyo imekuwa na watawala wawili tu. Zayed bin Sultan Al Nahyan alikuwa rais wa kwanza wa Imarati baada ya nchi hiyo kupata uhuru, na mwaka 2004 Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan alichukua nafasi yake. Ingawa alikuwa rais tokea wakati huo, lakini uongozi wake kiuhakika ulidumu kwa muda wa miaka 10 tu, kwani mwaka 2014 alipata maradhi ya kiharusi na hivyo hakuweza tena kutekeleza majukumu yake ya uongozi katika nchi hiyo ya Ghuba ya Uajemi. Na tokea wakati huo ndugu yake mdogo Sheikh Muhammad bin Zayed bin Sultan Al Nahyan, mrithi wa ufalme wa Abu Dhabi, ndiye alionekana kuwa mwenye kuiongoza nchi ya Imarati. Ingawa ustawi mkubwa wa kiuchumi ulianza Imarati katika mwongo wa 90 wakati wa utawala wa mwanzilishi wa nchi hiyo Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, lakini katika zama za Sheikh Khalifa bin Zayed ndipo nchi hiyo ilishuhudia ustawi wa kasi wa kiuchumi. Sera za uingiliaji kati za Imarati katika masuala ya eneo na kutaka kujitanua pia zilianza wakati wa Sheikh Khalifa bin Zayed. Baada ya kuaga dunia Sheikh Khalifa bin Zayed siku ya Ijumaa, baraza la juu la Umoja wa Falme za Kiarabu liliitisha kikao na cha dharura na kumteua Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan mwenye umri wa miaka 61 kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Baraza la juu la Umoja wa Falme za Kiarabu ni taasisi ya juu zaidi ya kikatiba na utungaji sheria na pia huendesha masuala yote ya kiserikali Imarati na wajumbe wake ni watawala wa falme zote saba za nchi hiyo. Katika kikao cha Jumamosi, wanachama wote saba walipiga kura kwa kauli moja na kumteua Sheikh Mohammed bin Zayed kuwa rais wa tatu wa Imarati, na hivyo amechukua nafasi rasmi, wadhifa ambao kimsingi alikuwa akiushikilia tokea mwaka 2014. Mohammed bin Zayed ni ndugu wa kambo wa hayati Khalifa bin Zayed. Mohammed bin Zayed ni afisa wa kijeshi katika gadi ya rais na ni rubani katika jeshi la anga la Imarati. Aliwahi kuwa kamanda wa jeshi la anga na kikosi cha ulinzi wa anga cha Imarati na pia naibu mkuu wa kamandi ya majeshi ya Imarati. Mwaka 2005 aliteuliwa kuwa naibu kamanda wa majeshi ya Imarati na kisha akapandishwa cheo kuwa luteni jenerali. Baada ya kuaga dunia Sheikh Khalifa bin Zayed na kutangazwa Sheikh Mohammed bin Zayed kuwa rais, hivi sasa macho yote yameelekezwa kwa cheo alichokiacha cha mtawala wa Abu Dhabi, kwani anayechukua cheo hicho yamkini akawa rais wa baadaye wa Imarati. Kwa kuzingatia kuwa Mohammed bin Zayed alikuwa ndugu wa kambo wa rais aliyefariki, inaelekea kuwa mrithi wa ufalme wa mtawala wa Abu Dhabi atakuwa pia miongoni mwa ndugu wa kambo wa Mohammed bin Zayed. Kwa msingi huo, weledi wa mambo wanasema kuna watu watatu ambao wanatajwa wenye fursa kubwa ya kuchukua nafasi hiyo ya mtawala wa Abu Dhabi. Wa kwanza ni Sheikh Abdullah bin Zayed bin Sultan Al Nahyan ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Imarati na ambaye kimsingi ni sura ya kimataifa ya nchi hiyo. Mtu wa pili anayetajwa ni Tahnun bin Zayed Al Nahyan ambaye ni maarufu kama mtu wa nyuma ya pazia nchini Imarati. Inasemekana yeye ni mtu wa pili mwenye nguvu wa Imarati hivi sasa baada ya Muhammad bin Zayed na ni mwenye ushawishi mkubwa kiuchumi, mbali na kuwa mshauri wa usalama wa taifa. Na watatu anayetajwa ni Mansur bin Zayed bin Sultan bin Zayed bin Khalifa Al Nahyan ambaye ni maarufu kama Sheikh Mansur. Anajulikana sana nje ya Imarati kutokana na kuwa ndiye mmiliki wa timu ya Manchester City ya Uingereza. Sheikh Mansur ni naibu mkuu wa waziri wa masuala ya rais na hivyo kimsingi yeye ndiye anayesimamia baraza la mawaziri la Imarati. Nukta inayopelekea apate nafasi kubwa ya kuteuliwa kuongoza Abu Dhabi ni kuwa amemuoa bintiye Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, mtawala wa Dubai. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa atapata uungaji mkono wa Rashid Al Maktoum kuchukua nafasi hiyo.